Msasa TV leo nikiwa hapa hapa na kijana mahiri sana, kijana matata, anapiga kazi zake zinatisha sana. Ila sitaki kujua mimi kwamba jina lake anaitwa nani, wengi labda mnamfahamu, wengine labda ndo wamfahamu, ndo mara ya kwanza umeingia hapo Sadi TV na nguruma unaangalia bana, mbona kijana mpya huyu? Eh bana, mengi anazungumza mwenyewe bana, mambo vipi?
Sana brother.
Harakati.
Ah, fresh tu.
Jina mwanangu?
Mimi kwa jina naitwa Alzimia kutoka Dogo Simba.
Dogo Simba.
Majina yangu ya kikazi hayo.
Dogo Simba. Eh bana, Dogo Simba leo siku ya leo nimefuata hapa udaku fulani niliupata mtandaoni huko. Kuna moja kati ya kazi ambayo ulifanya hapo na binti fulani ilinitisha sana. Yaani in short sitaki kujua kwamba ulifanya kazi ya kiasi gani, nataka nijue gharama iliyogharamika kwenye ile kazi, maana naona kazi ilikuwa imetisha sana. Ulitumia kama kiasi gani?
Ah, gharama sema kweli nisiongope. Kuhusu gharama ya kushika foto tu na mavazi kabisa.
Yaani unatakiwa upige gharama maximum yako, magharama ambayo uliandaa hadi photo zikakamilika, yaani ulivyoandaa ukashikwa picha, picha ikakamilika. Hadi zikapostiwa hadi tukaziona yani.
Naweza nikasema kwamba ni gharimu ni 300,000 tu.
300,000. Eh bana, maunyama.
Kuchanganya na mavazi yote ni 300,000 kabisa na uchafu. Sasa yana marupurupu kabisa. Ya sisi kapiga hesabu marupurupu ila na maana 300,000 kuchanganya na mavazi.
Ya, okay, swali linakuja baada ya kupiga 300,000 kwamba waga ni kawaida yako kila kazi unaoifanya unatumiaga 300,000 au ni ile kazi tu?
Inategemea na nguo ambazo naagiza.
Ya, hivi waga unapendelea kutumia hasa nguo ya kampuni gani hasa ukiwa kwenye kazi yako?
Kampuni gani?
Ya. Kati ya Nike, Wolf, hizi hapo unakuta Gucci nini, waga unapenda kutumia kampuni gani hasa?
Sema kitu kimoja, mimi ni modo. Kwa hiyo siwezi nikachagua kampuni hii hii.
Ila modo kuna kitu ambako anabezeaga, sema mbona unakuta mimi hizi kampuni waga sizielewi na bezi kutokana na agent wao kwamba
Hakuna zile kampuni kama sema ambazo zina jina jina kidogo, zile ambazo zipo vizuri. Ndio watu wanatumika nazo kwa sababu ya tunakwenda na fashion.
ya, okay, kuna baadhi hapo kuna picha nyingine iliyo kupost huko kwenye Singland hivi nao vile ilitrend sana. Yaani ndo kawaida yako kushika picha kama zile au waga tu unastukiza acha nipige kama hivi?
Ndio kawaida yangu kupiga picha kama zile. Kuna kabla zile kulifuatia kulikuwa zingine.
Yeah.
Yeah. Ndio kawaida yangu.
Na yule yule.
Yule yule binti vile nilifanya naye kazi.
Okay, kabla sijaenda mbali watu wanauliza bwana huyu jamaa tu kama tunamfahamu mfahamu hivi tunamfahamu fahamu. Sasa niko yani watu wanakosa majibu comment zako afu ulikuwa ujibu lolote. Sasa ufahamu yani unafahamikeje yani?
Kunifahamu mimi?
Ya, jinsi unavyofahamika. Maana alivyopostiwa kazi yako watu wakaanza kusema jamaa kama tunamfahamu hivi.
Kwa sababu ya kazi yangu mpaka nilifikia siji mpaka watu wengine wakanifahamu kwa sababu ya kazi yangu hivyo.
Kwa una wadhifa wote ule.
Wasifa wako.
Yaani cheo chochote kile hata cha group cha nini.
Sisi tuna group yetu ambayo ni ya Double Brand. Naweza kusema tunaendelea kupitia Double Brand kwa sababu sisi ni mamodo. Kupitia Double Brand ya labda, lakini kifupi in short naweza kusema tu ananifahamu kupitia na hiyo kazi pia. Naweza nikasema hivyo kabisa.
Yeah. Sasa nje hapo unajua kuna modo ambao wapo, ukiangalia Santos Baba, ukiangalia Drama Boy, ukiangalia Saki, vipi level zako na zako na zao vile unasemeje hapo?
Kwanza naweza nikasema kwa tofauti wa location na kushika picha na modo.
Yeah.
Kuna ambao wanashika tu picha na mamodo.
Ila kumbuka kuna siku moja kutembelea kwenye page ya Drama Boy kwa sababu ni modo kwamba kuna msemo kwamba kuvaa kupendeza, maana wanakuwa kuna watu ambao wanawakilisha hapa. Sijui wanasemeje.
Wenyewe wanakuambia sijui eti zingatia kuvaa.
Yeah, anakupendeza yani. Zingatia kuvaa na kupendeza, yani kwamba kwa na msemo fulani unafikia sehemu nyingine.
Wenyewe wanasemaga tu zingatia kuvaa.
Yeah.
Ila mimi nasemaga zingatia kuvaa, na mimi nasemaga hivi mimi.
Yeah.
Vaa ila zingatia kupendeza. Ile wewe unapendeza, unaweza ukavaa na usipendeze.
Yeah.
Ila kitu kubwa tu ni kuzingatia kupendeza. Wenyewe nasemaga zingatia kuvaa.
Yeah.
Kuvaa kila mtu anavaa.
Kwa nini usingepita na kauli yako?
Siwezi kwa sababu wale wanavaa hawapendezi.
Okay, wanaweza kuwa wanavaa wanapendeza, ila wanaweza kama mkapita mkondo ule ule mmoja, kauli aliyopitia yeye ndo kapitia na yeye.
Mimi sipo huko sasa kwa sababu mimi napendeza. Wenyewe wanavaa. Kuna tofauti kwanza hapo.
Ila kuna kazi nao waliachia hapa juzi kati, akiwa ni huyu shuta mmoja ambao alikushika wewe. Hiyo na
Ndio unasema tofauti sasa. Kwa sababu yeye alishika na mimi nikashika. Ambaye alikwenda viral ni ya nani?
Okay. Habari kwenda viral kwenda wapi hizo ipo juu ya uwezo wangu. Yeah, la kwamba anasema nifike kwamba kiasi kwamba kama hichi hapa. Vipi wana kuna vijana ambao mara nyingi wanapenda kuona hata mkifanya kazi zao mnatisha sana. Wale vijana kama ulisema after sijui after all brand kama double brand.
Double Brand.
Yeah, vijana kama wale waga mna makusudi gani kuwa na vijana afu na kuandaa mambo kama yale?
Kwa sababu sisi ni watu ambao hatufanyi photo tu kwa sababu ya kushapa kempo. So tunafanya photo kwa sababu tuna malengo yetu fulani ambayo yatatupeleka hapo mbele. Kwa sababu kuna noma nimekwambia kuna tofauti wa photo na modo. Sisi so hatuwezi kukalia kwa sababu masuala ya umodo tu. Masuala ya photo tu, si ni mamodo cha kwanza.
Yeah.
Yeah, kwa sababu kuna watu wengi anafanya photo mradi aonekane kwenye photo, kwa maana kwenye photo hapa nasema ni modo. Kama sio sema kina Santos Baba, wala anashika ni mambo ya idea, sio kwamba upo kwenye modo.
Yeah. Yeah. Kwa sikizungumzia Drama Boy na yeye
Ah, yule pana anaweza kusema ipo kwenye modo, sisi kasema na photo zake zipo tofauti na idea zake. Na Santos ukiangalia vizuri ma idea, lakini yeye pale naona ipo kwenye modo yeye Drama Boy.
modo. Vipi lakini katika ushindi, yani zile kazi zake na zako vipi? Unasemeje hapo?
Ah, mimi niseme kitu kimoja tu, unajua mimi sidanganye bro, nisiwe mnafiki. Mimi nasema kweli kwa kazi zake mimi kwa yule jamaa mimi aniwezi.
Yani kwa moto wako wewe na kazi zake.
Ah, mimi niseme tu kweli, nisidanganye, aniwezi.
Yeah, kwamba wewe ni mkali zaidi yake.
Yeah, mimi kuna tu kabisa hapa nasema mimi sio mnafiki. Mimi huwa sipendagi mambo kwa sababu tu kwenye media ndio tena ni brand sijui na nini kisa ni tafute kitu fulani, hapana.
Ah.
Yaani kuna watu ambao nikisema huyu jamaa anaweza.
Yeah.
Mimi mwenyewe nasema kabisa hapana. Yaani kuna photo zake na nikariri.
Ah, okay, kabla ya wote sasa wewe yupi ambao unaona kabisa ambao wewe unamudu ambao anakumudu kwanza? Watu umeona kwamba wewe Drama Boy unamudu, ambao wewe anakumudu.
Na mimi Drama Boy hapa nothing sana kwangu. Huyu hapo achana naye.
Ambao wewe kabisa amekumudu, amekuzidi viwango.
Ah, mimi kuna mtu ambaye sio kwamba ananimudu ila sema anajitahidi sana anajitahidi sana. Naweza nikasema ni JJ.
Yeah.
JJ OG ndo anajitahidi sana kufanya kazi zake za photo. Ndo mtu ambaye mimi namkubali.
Vipi Asaki? Asaki unamzungumziaje?
Nothing.
Kwamba kwako bado chini. Okay, tusende mbali, sio kwa muda mrefu. Vipi? Unajua kama ulitumia gharama 300,000, 400,000, huwaga unatoa hela zako mfukoni au mna management?
Mimi na bosi. Tuna mabosi ambao tunafanya nao kazi. Kwa sababu soon hapa tutafungua duka letu la Double Brand shop, itakuwepo kabisa duka letu ambaye watu watakuja kununulia nguo pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kazi yani mamodo yote ambaye anajua kuvaa ndo tutawaona sasa kwenye duka letu pale, watapewa ofa kila kitu na nini.
Yeah, kwa vipi utatolewa ofa? So bosi yeye anapata faida zipi akiwa kama na ugharimu hivyo? Na wewe kama wewe unapata faida zipi?
Kwa bosi kupata faida ni kusema kwamba kwa sababu sisi sote tunaishia tu, tuna vitu vingi sana, kuna biashara nyingi tunavifanya kufuatana na masuala ya ananunua mizigo hapa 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 Tanzania kwenda Marekani kule, kuna watu wanaenda kununua mzigo kwake wa nguo. So sisi tunashika photo, watu wanapenda kama jinsi ulivyopenda, akasema mimi na mimi nitatafuta suruali ile dogo ambaye alishikwa nao picha, lazima nitafute.
Yeah.
Lakini tafuta stari nguo na kwenda hivi inakuwa ni faida.
Yeah.
Bosi kule tukimnunulia mzigo tunampelekea kule, inakuwa ni faida kwake, anapata hela.
Sasa upande wako sasa faida ambayo unaipata.
Mimi faida napata ndio kubaki na zile nguo.
Ah, oh, bwana. Mpenzi sana wa Sat TV nikiwa hapa hapa. Bwana huyu ni Ale au makamu kwamba tunaweza kumuita Dogo Simba. Huyu ndivyo mabrand. Basi kuna mambo mengi, kuna kazi fulani ambayo aliachia hapa ilivutia sana, ndio kiasi kwamba hadi media kama Media Sat TV kaamua imfuatilie, imuulize, maana imetisha kinyama nyama. Sasa kuna mambo mengi hapa nilivyo mabrand, nyuma kamera ikiwa ni J4G. Okay, asante sana, endelea kufuatilia Sat TV, sasa ku like, subscribe na ku comment hapo hapo. Asanteni sana.